Tayib, kama vile ulamaul fiqhi walivyokuja wakakwambia wa aqimu salata wa atu zaka, wakakuchambulia iqamatu sala ni vipi na itau zaka ni vipi. Kama vile ulamaul aqida tulipoambiwa ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasul, wakakubainishia al-imanu billahi ni vipi na al-imanu birrusul ni vipi. Walikuja ulamau tasawuf wakakubainishia an-nafsul lawama ni ipi, nafsul amara bisu ni ipi, nafsul mutmainna ni ipi, nafsul mardhiya ni ipi. Sasa kwa nini utuambie hakuna tasawuf? Kwa nini utuambie tasawuf ni bid'a? Hukutuambia fiqhi ni bid'a, wala hukutuambia aqida ni bid'a. Kwa nini ukubali fiqhi na ukubali aqida, ikija katika tasawuf utuambie la, masufi ni mahurafi, masufi ni watu wa kuharibu dini, hakuna tasawuf, tasawuf ni uharibifu au ni bid'a au ni shirki au ukazungumza mengi. Sisi kabla hatujakubaliana na wewe tutakuuliza hii qad aflaha man zakaha ni kufanya vipi, wa qad khaba man dasaha ni kufanya vipi? Utakapotujibu hilo jibu lako sisi tutaita ni tasawuf. Khalas, ndio tasawuf tunaolingania. Tasawuf tunaolingania ni tazkiyatun nafs. Taarif ni nyingi ya kuarifishwa somo la tasawuf. Tasawuf ni nini? Wengine wakasema at-tasawufu at-takhalli wat-tahalli. At-takhalli wat-tahalli. Baadhi ya ulama tasawuf wanasema sisi tunawaharamishia watu kusoma vitabu vyetu vya tasawuf bila kutupitia sisi watu tasawuf. Baadhi ya ulama tasawuf wanasema sisi tunawaharamishia watu kusoma vitabu vyetu tulivyoviandika ikiwa hawajapitia sisi kusoma. Kivipi? Kwa sababu wanasema tuna matamshi yetu tumetumia kwenye vitabu vyetu, huwezi kuvijua mpaka uwapitie wenyewe walotunga na kuandika. Ya jamaa, labda mtaona hawa watu wamezidi kidogo. La, hawakuzidi. Yaki, tuwe na aql katika kuhukumu mambo. Tayib, katika somo la fiqhi kuna mlango wanaita al-luqta, na mlango mwingine wamekuwekea wanaita al-laqit. Hata ukajua Kiarabu, kama hujasoma fiqhi, ukiulizwa tofauti ya luqta na laqit huwezi kutofautisha. Katika fiqhi kuna mlango wa al-qard na mlango wa qirat. Ikiwa hujasoma fiqhi hata ukasoma Kiarabu huwezi kutofautisha babul qard ni nini na babul qirat ni nini. Kama vile huwezi kutofautisha baina ya al-luqta wal-laqit. Kwa nini huwezi kutofautisha? Kwa sababu hujaenda kuelezwa na wanaojua fiqhi. Kwa hiyo ulama tasawuf wanapokuelezea mambo ni uwaulize wao waloandika na walopanga, hili neno munamaanisha nini mkilitaja. Hapo utaweza kufahamu tasawuf na ukakubali tasawuf, lakini bila hivyo hutoweza kufahamu.